Haleluya, haleluya, milele yote atukuzwe Yesu. Mwanadamu wa tabia ya asili, asili imemkalia, anapaswa kugeuzwa, asili imwondoke. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Anasema mtu wa rohoni hawezi kutambuliwa au kutambulika na mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni hawezi, mtu wa mwilini hawezi kumtambua mtu wa rohoni. Ataona kama anadanganya, ataona kama anajivuna, atakuwa mwelewelewi. Hata sasa ninahubiri, walio katika mwili wanashindwa kunielewa kwa sababu wanakwenda katika mwili, lakini wanaenda katika roho, wanaotamani kubadilika wanasikia ndani yao msukumo na dalili za kuwavuta kwamba nenda kaokoke, acha pombe, acha sigara, acha matusi, acha uongo, acha ubaya, acha chuki, acha umbea, acha uchawi, acha uganga, acha uovu, acha kila kiovu, mwendee Bwana, kimbilie Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe unayetaka kubadilika, Yesu anakupokea, atabadilisha maisha yako, atabadilisha kila kitu chako. Yeye ni mwema, anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Haleluya, yes. Yohana, hutamtupa nje kamwe. Nami nimekuja, nilikuwa mwovu, sasa nahitaji unigeuze, nizaliwe mara ya pili. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni mwema sana, atukuzwe milele, atukuzwe. Jina lake litukuzwe, jina lake lisifiwe. Anasema hivi, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini mtu wa rohoni huyajua yote, lakini mtu wa rohoni huyafahamu yote, lakini mtu wa rohoni huona yote afunuliwayo na Bwana, kwa sababu katika Bwana liko jicho la tatu, jicho la pekee, jicho la pekee linalopatikana kwa namna ya rohoni. Basi tafuta jicho la Bwana, tafuta kujazwa na Roho wa Bwana, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Mwili una asili ya kutamani, kutaka kufanya maovu, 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 maovu. Na nia ya mwili ni uadui, nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni uadui kati ya mwanadamu na Mungu, ndio nia ya mwili. Biblia inaniambia, lakini nia ya roho ni uzima na amani. Haleluya, uzima na amani. Haleluya! Kule wakina mama kule pembeni kabisa, mbarikiwe. Nia ya roho, nia ya roho, nia ya roho sio mauti, nia ya roho sio dhambi, nia ya roho sio mabaya, nia ya roho ni njema. Haleluya, haleluya. Kuna watu wameshindwa kuelewana, kuna watu wameshindwa kuelewana huku duniani na kushindwa kufanya jambo moja pamoja, ni kwa sababu ya wengine wanakwenda kwa mwili, wengine wanakwenda kwa roho. Ikiwa hivyo ni ngumu kuelewana. Tukienda kwa roho, kwa sababu roho ni mmoja, hakuna roho wawili katika utakatifu. Roho Mtakatifu ni mmoja, atatupeleka katika njia moja, kwa nia moja, wenye mamoja. Na ndio sababu anasema kwamba mtu wa rohoni huyatambua yote, hala atambuliwe na mtu. Mtu wa rohoni, kuwa mtu wa rohoni sana, ili uweze kuyatambua yajayo, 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 kwa sababu yeye hutuhabarisha habari za mambo yajayo. Anasema Yesu katika Yohana kule, anasema yeye atatuhabarisha habari za mambo yajayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikubali kuitwa mtu wa mwilini, bali itwa mtu wa rohoni, ambaye anamsikia Roho, anatembea na Roho, anaongozwa na Roho, haongozwi na mwili. Haleluya. Nimesema habari ya watu wawili. Wewe ambaye bado hujanielewa, lakini wewe ambaye bado unatamani utakatifu, bado unatamani mambo ya uovu, ni hivi, uzaliwe mara ya pili. Na unaona unachoka, unashindwa ufanyeje? Kimbilia kwa watumishi wa Bwana waliookoka, watakuelekeza, watakusaidia na utapata msaada mzuri, utatoka hapo ulipokwama. Haleluya, Kiona imeshindikana hivyo, basi piga magoti, mwambie Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, nakuhitaji, nisaidie. Atasema na wewe. Haleluya, haleluya, atasema na wewe. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Anasema ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana hata aweze kumwelimisha? Nani anayejua nia ya Bwana? Nani anayejua nia ya Bwana? Sema, lakini sisi tunaijua nia ya Bwana, tunaelewa nia ya Bwana, tunayo nia ya Kristo. Nia yetu watu waende mbinguni, nia yangu ni kwenda mbinguni, na nia njema iliyo ndani yetu iwe na wengine waingie rahani mwa Bwana, katika ufalme wa Bwana, katika uweza wa Bwana, waje kwenye karamu ya Bwana iliyo njema sana. Haleluya, haleluya! Hiyo ndiyo nia ya Roho. Nia ya Roho ni njema, si mbaya, ni nia nzuri katika Kristo. Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana, asifiwe Yesu. Shalom, shalom, shalom. Haleluya, haleluya. Naam, nia ya Roho, uwe mtu wa rohoni, kwa sababu utayatambua yote. Mtu wa mwilini hawezi kuelewa, hawezi kutambua, anabaki na ubishi, anabaki na upingamizi, kwa sababu anaongozwa na mwili, amezidiwa na mwili, ametawaliwa na mwili. Lakini wewe kubali kuongozwa na Roho. Popote unaposikia, kubali Roho wa Yesu aingie ndani yako. Kubali Roho Mtakatifu wa Bwana akuongoze. Nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Usikubali ukakosa mbingu, kubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, mtafanikiwa, mtaweza kuushinda mwili wenye tamaa. Roho ya tamaa itaondoka, roho ya dhambi itaondoka, ukiongozwa na Roho wa Yesu, Roho Mtakatifu. Enendeni kwa Roho, wala msienende kwa mwili tena. Wewe ambaye unaenenda kwa mwili siku zote, sasa badilika, geuka, kubali kuongozwa na Roho wa Yesu. Anasema hivi, mwili ushindana ukipingana na Roho. Yaani mwili una nguvu ya kukusudia au ya kujaribu kupambana na Roho wa Bwana. Amesema hapo, anasema kwa sababu mwili ushindana ukipigana na Roho. Usicheze na mwili, mwili utakupeleka jehanamu. Usicheze na mwili. Roho iliyo katika mwili kwa mtu ambaye hajaokoka itakupeleka jehanamu. Anasema inashindana. Kinachoweza kushindana maanake kina nguvu, kina nguvu. Mwili unashawishi, mwili unashawishi. Kijana, kijana nisikie, kijana mwenzangu wewe, mwili unashawishi vibaya, mwili una makusudi mabaya, hauna makusudi mazuri mbele za Bwana. Anasema unatamani ukishindana na Roho hata hamwezi kufanya munayotaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mashindano, kuna mvutano. Mwili unavuta kwake, Roho anavuta kwake. Roho wa Bwana anataka twende mbinguni, mwili unataka ubaki duniani. Sasa jitahidi, pambana ili uweze kushinda mwili. Mtu wa rohoni, mtu wa rohoni huyatambua yote, huyapenda yote yaliyo ya rohoni. Haleluya, haleluya. Aliye wa rohoni huyapenda ya rohoni, huyatafuta ya rohoni. Aliye wa mwilini anazidi kutafuta ya mwilini, anang'ang'ana na mwili, anaongozwa na mwili. Ongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, nampenda kwa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana. Haleluya! Uko ushindi wapendwa, katika kuongozwa na Bwana uko ushindi. Katika kuongozwa na Bwana kuna kushinda.
Utashinda tu. Usiendelee kulia wala usiendelee kunungunika wala usiendelee kukasirika. Mwambie Bwana, nina mzigo ulionilemea, nimekuja kwako, naomba nitue mzigo ulionilemea. Kama ni dhambi, kama ni magomvi, kama ni chochote kile cha shetani au cha kimwilimwili, mwambie Bwana, nahitaji unitue mzigo kwa sababu nahitaji niongozwe na wewe. Yesu anasema habari njema sana katika Mathayo 11:28. Haleluya. Tulisikia jana akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Oh, nafsini mwenu mtapata raha. Nafsi yako isiteswe tena, isiumizwe tena, isilie tena, isinyong'onyee tena. Kimbilie Bwana Yesu, ataipumzisha nafsi yako, ataishibisha mema, ataishibisha baraka, ataishibisha uzima. Mauti haitakaa tena, haitasimama tena. Kwa jina la Yesu sema amina. Sema amina. Enendeni kwa Roho, hamtaumizwa tena, hamtakaa katika vifungo tena. Yesu anasema nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi, na tutapata raha nafsini mwetu. Haleluya, haleluya! Pata raha ndani ya Yesu, pata raha ndani ya Yesu, pata raha mama, pata raha dada, pata raha kaka, pata raha, raha ya kweli, amani ya kweli, maisha ya kweli yenye nguvu na ushindi dhidi ya shetani yako ndani ya Yesu Kristo, yako ndani ya Yesu. Kwingine kote utapotea. Yesu ni njia, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mfalme, Bwana wa mabwana, halinganishi na yoyote wala chochote. Yeye ni mkuu sana. Bwana akupe kufanana, kufanana, fanana na Yesu, fanana na Yesu. Matendo yako, njia yako, maisha yako yote, fanana na Bwana. Haleluya, haleluya. Tamani, tafuta, kimbilia, ng'ang'ania kufanana na Bwana na kuongozwa na Roho wa Bwana kila asubuhi, kila mchana, kila jioni. Enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili unavuta, una mashindano yaliyo mabaya. Roho wa Bwana, roho ya uweza, roho ya mamlaka, roho ya uponyaji, roho wa uzima, roho wa ushindi, roho wa amani. Haleluya! Pigie Yesu makofi. Haleluya! Atukuzwe Bwana wa mabwana. Jamani, roho wa Bwana ni mzuri, roho wa Bwana ni mwema, amekusudia mema wala si mabaya. Kubali utembee na roho wa Yesu, usitembee na roho yako tu, wala ya dunia, wala ya shetani, wala ya tamaa mbaya. Tembea sasa, kubali sasa, kuongozwa sasa na Roho wa Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu ni mwema sana, amekusudia mema, anakuwazia mema. Usichoke, usikate tamaa, usiogope. Hata sasa Yesu anakuita, anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kuponya, anaweza tena. Uliyekataliwa, uliyedharauliwa, uliyetupwa nje kwenye familia, Yesu atakuwa baba yako, Bwana wako, Mwokozi wako, atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya! Asifiwe Yesu. Pigie shangwe, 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 shangwe. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri. Nakumbuka vya shangwe. Yesu anakupenda, Yesu ni mwema, anakuwazia mema, atakupa mema. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Haleluya!
Nisaidie kumwambia jirani yako, ng'ang'ana na Yesu tu. Nisaidie kumwambia jirani yako, ng'ang'ana na Yesu tu.
Yesu rafiki wa
Chukua sadaka yako ya shukrani tupate kuomba. Chukua sadaka yako ya shukrani kwa siku ya leo.
ninakumbuka Nitaongozwa na Bwana yeye usiku kucha na mchana.
Oh.
O Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka kasema nitaongoza na Bwana usiku kucha na mchana. Oh, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka mimi nitaongoza.
Shika tu sadaka yako alafu utaiomba kabla hujatoa. Utaombea kabla hujatoa. Shika hiyo sadaka alafu tutaomba kwanza. Shika tu mkononi mwako.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka aniongoza popote, aniongoza popote,
Hey, piga tuna makofi mbele za Bwana.
siku zote, mapenzi